Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na sasa tupate habari zaidi za dunia kutoka chumba chetu cha habari.
Waislamu kutoka jamii ya Rohingya wanakimbia kambi za wakimbizi za Bangladesh kuhepa msako unaolenga kuwarejesha Myanmar, huku Umoja wa Mataifa ukisema kwamba hali ya usalama sio nzuri kwao kuweza kurejea. Maafisa wanapanga kuanza kuwarejesha wakimbizi wa Rohingya ambao wamekimbia kile Umoja wa Mataifa umetaja kama mauaji ya kikabila. Zaidi ya Waislamu wa Rohingya 720,000 walikimbia kutoka magharibi mwa Myanmar katika jimbo la Rakhine kufuatia msako ulianza mwezi Agosti mwaka jana uliosababisha mauaji, kunajisiwa na mateso. Rais wa Syria Bashar al-Assad ametoa wito kwa jamii nchini mwake kujiunga na jeshi siku chache baada ya watu kutoka jamii ndogo ya Druze kuachiliwa huru tangu mwezi Julai, wakati wapiganaji wa Islamic State walipoteka nyara idadi kubwa ya watu. Mkoa wa Sweida unakaliwa na takriban watu 700,000 kutoka jamii ya Druze ambao ni karibu 3% ya idadi ya watu waliokuwa Syria kabla ya vita. Tangu kuanza kwa vita vya Syria mwaka 2011, maelfu ya watu kutoka jamii ya Druze, hasa wanaoishi Sweida, wamekuwa wakijiunga na makundi ya wapiganaji wakiahidi kulinda kanda yao. Juhudi za kidiplomasia zenye lengo la kumaliza vita vya Yemen katika mji wa bandari wa Hodeida zinaendelea, Uingereza ikisema kwamba wanajeshi wa muungano wanaongozwa na Saudi Arabia umekubali pendekezo la kuondoa waasi waliojeruhiwa kutoka nchini kabla ya mazungumzo ya amani nchini Sweden. Umoja wa Mataifa umetaja vita vya miaka 4 vya Yemen kuwa janga kubwa la kibinadamu, Marekani na Uingereza zikishinikiza Saudi Arabia na washirika wake kumaliza vita dhidi ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong amesema kwamba makubaliano ya mwisho kuhusu ushirikiano wa kibiashara wa nchi za kusini mashariki mwa Asia utasongeshwa hadi mwaka 2019. Matamshi yake Lee Hsien Loong yanathibitisha matarajio ya awali kwamba nchi 16 zilizo kwenye mpango mpana wa kiuchumi ambao umepewa jina RCEP hautaafikia malengo ya kupata makubaliano mwaka huu. Mpango huo pia unahusisha China, India na nchi nyingine zenye uchumi mkubwa duniani isipokuwa Marekani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameliambia bunge la Umoja wa Ulaya kwamba Afrika Kusini itafanyia mabadiliko sheria za umiliki wa ardhi kwa kuzingatia katiba ya nchi na haki za watu wake. Chama kinachotawala nchini Afrika Kusini, African National Congress, kinalenga kuifanyia marekebisho katiba ya nchi ili kuruhusu serikali kuchukua ardhi bila kulipa fidia, hatua inayolenga kumaliza ubaguzi katika umiliki wa ardhi kwa kuzingatia rangi ya ngozi wa raia wake, tatizo ambalo limekuwepo zaidi ya miongo miwili baada ya enzi ya ubaguzi wa rangi mwaka 1994. Na moto mwingine kwa jina Sierra umeteketeza sehemu kubwa kusini mwa California, ukisambaa kwa kasi na kutishia wakazi katika eneo linaloitwa Fontana. Sierra ni moto wa hivi punde, huku moto mwingine ukiwa umeteketeza sehemu za kusini mwa California. Wazimamoto wanaendelea kukabiliana na moto uliopewa jina Usli ambao umeua watu wawili, kuteketeza zaidi ya nyumba 400 na kuacha bila makao takriban watu 200,000 karibu na pwani ya Malibu, magharibi mwa Los Angeles.